We have one problem in Kenya. We don't have three. One. And that is William Samoei Ruto.
Mkiangalia kwa umakini mtaanza kuona Raila Amolo Odinga akiweza kutembea kama chairman wa Afrika, na kuna mikakati na sheria ambazo zimewekwa ya kwamba hatakuwa anatembea na maandamano za Kenya, siasa za Kenya, sijui rallies za kwenda wapi, na pia kuwa mwenyekiti wa ODM zote, siasa zote za Kenya ataziwacha Kenya. Kuna kitu tu kimoja tu ataachiwa, ni kupiga tu kura 2027, anaweza kuja achape alafu aishie. Haya ni mengi na yale ambayo nataka kuzungumzia leo ambayo yataathiri siasa zetu za Kenya tunapoenda kumiss baba, yani baba akiwa away, yale mambo mawili matatu ambayo tutaenda kuyamiss kama hatakuwa hapa nchini Kenya. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi. Baba anaenda kuacha chama cha ODM na kukisahau till akuwe mwenyekiti wa chairman, ama mwenyekiti wa Afrika nzima, lakini akienda kimgonge, yani kimrambe anaweza rudi because east or west home is the best. Hatutasikia tena ameenda Uganda atikukaa huko, atarudi tu Kenya. Na ni mwanasiasa mkongwe ndio, lakini maarifa yake na sifa ambazo amemwagiliwa hivi karibuni hata na ndugu yake Oburu Odinga wamesema kwamba ni kijana machachari na hakuna mtu yote anafaa kumwambia ya kwamba aritae. Pia mimi siwezi mwambia aritae, amechapa mazoezi yake ya kisiasa, so ameivana. Ni kama tu kuambia mtu Eliud Kipchoge aende kuretire, awache kukimbia ati yeye ni mzee. Kama anakimbia, kujeni, shindaneni na baba. Baba ako pale bado kurule mpaka azeeke. So kama ni hiyo ndio hobi yake, ataiendelesha kama kawaida. So kuna mambo kadhaa tunaenda kuona ODM ikipeanwa. Kuna majina tutaona sasa yakianza kutajwa pale. Mimi tu naona majina mane. Naona Joho akiwa pale juu sana, naona jamaa anaitwa Simba Arati, naona James Orengo na naona mtoto wa Raila Amolo Odinga ambaye anaitwa Winnie Odinga ambaye ako katika ile bunge ya East Africa. Hao wane, mmoja hatakosa. Mmoja kwa maoni yangu hatakosa, na haswa naona anaweza kuwa ni mtoto wake. Ni kwa sababu ODM ni chama ukitaka ni cha baba. Baba ndiye alikuwa among wale mafounder, wale ambao walikishikilia, wale wamekuwa ni madai fan, wale ambao hawajakiachilia ovyo ovyo, wale ambao hata wakianguka wasahau hicho chama. Si kama Uhuru Muigai Kenyatta alishindwa kidogo akaachilia Jubilee after miezi 6. Hebu imagine ambapo kuna sheria baada ya kutoka katika uongozi miezi 6 kama hauja change ama kuchagua ni nani chairman, kinaanza kugawanywa. Yani chama kinagawanywa ni kama kukula jugu karanga, unachukua venye unataka. Sa Jubilee ni mbili, hatujui kama ni ile ya Jeremiah Kioni ambayo ni Uhuru Muigai Kenyatta ama ni Jubilee ya kina Kanini Kega na Sabine Chege, kwa sababu muda ulienda ukapotea pale 6 months. Kila kitu kiko na sheria, ni vizuri kusoma sheria vizuri. So baba hajaiwachilia ODM. ODM ni chama thabiti ambacho kiko na pesa zake ili kupata ticket cha ODM ambapo 99% ni ticket direct kukuingiza uwe member yote ule ama mwanasiasa yule wote kutoka MCA mpaka kule juu, isipokuwa tu president haikumsaidia, lakini walikuwa wanaingia tu, yani 99%. Kuna kale kamoja kalikuwa kanaanguka, lakini wengi ambao walishikilia baba waliweza kuingia. So ni chama kubwa sana, lazima wangeleta kitu kidogo ili kuweza kufund ile chama, na ndiposa all governors hakuna hata mmoja alikuwa anaguzwa na baba. Wale wengine wakiitwa Tumalaya, sijui MP nani akina Jalango, wale ambao ni thabiti, na haswa Esther Passaris. Esther Passaris ni women rep Nairobi, lakini hakuguzwa kwa sababu kile kiti Nairobi kulose ati kiende sasa na Kenya Kwanza ingekuwa kwao ni hasara. So chama cha ODM tunaona kikienda very soon kugawanyika, si kwa ubaya, wanaenda kukipeana kwa watu wengine. Tutaona wengine wakiona ya kwamba mimi ndio ningepatiwa, so kutakuwa na mzozo mkubwa sana, ni nani atakuwa chairman wa ODM. Jambo lingine ni Azimio la Umoja Coalition. So hapo baba apende asipende, Kwa sababu hafai kuwa ati yeye ndio flag bearer. Very soon tunaona akienda kuendorse mtu mmoja. Walisema wataenda kwa debe kusema ni nani nani, lakini all in all naona ni Kalonzo Musyoka, sioni mwingine ambaye anaweza fuata nyayo za baba. Ni Kalonzo Musyoka, watanyooshana pale na William Samoei Ruto 2027, of which ni kubaya. Kenya Kwanza imelala kidogo in terms of cost of living, wameokota pesa nyingi kuliko kurudisha mkono kwa raia, lakini bado kuna muda. Kenya Kwanza sio wajinga. President William Ruto bado ako na fikra za kurudi. Huwezi niambia ati ni president ambaye ako na haja tu ya term moja tu akienda akiendanga. Hizi ni sheria nchini Kenya, kila mtu anataka mbili mbili na ikiwezekana hata zaidi, kama wakati wa Moi. Sababu ukitoka na mwaka moja unaweza pelekeshwa. Huyo ni Uhuru Muigai Kenyatta, alikaa miaka 10 na anatishiwa na Ruto na haja kaa miaka 2 mpaka anaenda anatengeneza airstrip yake kwa shamba yake ndiposa atorokee JKIA. Mbona hakuunda kitambo? Hakutaka tena kusumbuana na wale watu kila pahali, kuenda kuonana na wao ama kukontroliwa, yani unafanyiwa kila uchunguzi because Kenya Kwanza wao ndio wako na administration, wao ndio wako na government. Hakuna kitu chochote, hata pesa pahali zinaenda wako na ushahidi mwingi sana na kila kitu. So jambo lingine la mwisho ambalo naweza lizungumzia tu juu juu, maandamano. Watu tutamiss maandamano. Hey, watu wa maandamano kukimbishana kimbikimbi, hiyo kitu inaenda kuisha because I don't think Kalonzo Musyoka anapenda kukimbia. I don't think Kalonzo Musyoka anapenda kukula tear gas. Mimi kwa maoni yangu, Kalonzo Musyoka sioni kama anaweza chukua Bible ajiapishe. Anajulikana, hata mwingine alikuwa anaapishwa, si yeye, lakini hakupatikana kwa ule mkutano, kulitokelezea shida kidogo. Kalonzo Musyoka sioni akifanya maandamano kama ya Raila Amolo Odinga, na sio Nairobi, Kenya mzima, akisema ni public holiday inakuwa ni public holiday. Sioni Kalonzo Musyoka akiwa na ugumu kama ule. Jambo la mwisho, naona pale hivi watu wakishindwa huwa wanarudi kotini, koti ikiamua venye itaamua, bado kunakuwa na mzozo kidogo, wanaenda mahandshake, wanaenda mkate nusu, wanaenda bypass and talk. Naona ikiwa end of those things, kwa sababu mtu kama Kalonzo Musyoka mimi sijui kama anaweza fuatilia kabisa kwa muda mrefu kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni long distance. Najua kuna wale short distance, yani anakimbia kabisa ni Usain Bolt, lakini only 100 meter. Huyo mtu ukimkimbisha, ukimwachilia tu utampata na hapo mbele amelala. Ni ile tu kutimuka for short time. Lakini Raila Amolo Odinga mwanasiasa ambaye huwa ha give up. He have never given up. Kutoka kitambo anajulikana, haja give up. Tunaweza soma kitu kidogo kutoka kwake. Haya tu ni maoni yangu. Very soon mambo yanaenda kubadilika, tutaona siasa zikielekea side nyingine ama mwelekeo mwingine, lakini I thank God ya kwamba baba bado ako uhai, baba anajitoa katika siasa za Kenya katika njia ya haki, njia nzuri, si kama wengine walijitoa kwa sababu ya vifo. So kwake ni kama win-win, amewin kila kitu, ameonyesha serikali kivumbi, amepigania haki za Wakenya in one way another. So tumpatie heshima zake. Siasa ni mchezo. Leo ni maadui, kesho wanapendana. Kuna video moja niliona ya Uhuru Muigai Kenyatta saa hii akiendeshwa ni kama president, yani escort amepatiwa. You never know kama ni deal kama hii ambapo inashirikisha Uhuru Muigai Kenyatta, lazima aongee na watu fulani ili kusaidia Raila Amolo Odinga kuweza kuingia kule. You never know. Kalonzo Musyoka ambaye ni favorite wa Uhuru Muigai Kenyatta aweze kuwa presidential 2027 ni kitu ambacho Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa kutoka kitambo akitaka sana Kalonzo akuwe president 2027, lakini Raila Amolo Odinga amekwamilia. Tulisikia ndugu yake akiweza kuzungumza akasema kwamba hakuna kuforce baba ya kwamba atiachie nani ama kitu gani. So all in all, haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.